Gharama ya embe lililoliwa. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya mashariki ya Kenya, aliishi mvulana mdogo aitwaye Juma. Alijulikana kwa udadisi wake, daima akikimbia katika mashamba, kupanda miti na kuchunguza njia zinazozunguka kijiji. Lakini Juma alikuwa na siri, siri ambao ilimgharimu sana. Siku moja alasiri, jua lilipokuwa likizama, Juma alipita karibu na bustani ya mzee Mama Kazi. Bustani lake lilikuwa ni paradiso la miti ya matunda, maembe, mapapai na magofua. Maembe yaliyoiva yalining'inia shingoni mwa matawi, ngozi zao za dhahabu zikimetameta kwa mwanga wa jua. Tumbo la Juma lilinguruma kwa njaa alipoyaona matunda hayo. Familia yake ilikuwa maskini, na ingawa aliweza kusikia mama yake akipika chakula nyumbani, hakuna wakati ambapo kulikuwa na vya kutosha. Bila kufikiria, Juma alichukua embe lililoiva zaidi. Hakuna aliyeona au alivyodhani. Aliporudi nyumbani, Juma alifurahia embe hilo kwa siri, akilificha chini ya kivuli cha mti mkubwa nje ya nyumba yao. Lakini alipoanza kulila, alijisikia huzuni kubwa. Ladha tamu ya embe hilo ilichanganyikana na hali ya hatia kuwa aliliiba. Usiku ule, Juma hakuwa na usingizi. Hisi ya hatia ilimgoa moyo, ikifanya giza kuwa kifungo kisicho na hewa. Mama yake aliona uchovu wake na kumuuliza, "Juma, kuna nini? Una shida?" Nilichukua kitu kisichokuwa changu," Juma alikiri, sauti yake ikiwa chini ya kishindo. Mama yake alikubali kwa kichwa na kusema kwa utulivu, "Kuiba ni mzigo mzito kubeba, mwanangu. Lazima urekebishe." Kesho yake, Juma alikwenda kwenye bustani la Mama Kazi, akiwa na azma ya kurejesha alichokiba. Alipokaribia, aliona mzee huyo ameketi chini ya mti, akimtazama kwa umakini. "Mama Kazi," Juma alianza, sauti yake ikiwa na mshtuko, "niliiba embe lako. Pole sana." Mama Kazi alimtazama kwa muda, macho yake makali kama ya tai. Kisha alisema, "Kuiba ni dhambi, Juma, lakini umetokea kutubu na hicho ndicho kilicho muhimu." Juma aliliweka embe chini mbele yake. "Tafadhali nisamehe." Mama Kazi alitabasamu kwa upole na akasimama. "Gharama ya kuiba siyo matunda unayochukua, bali somo unalojifunza. Lazima ukue kutokana nalo." Juma aliondoka kwenye bustani la Mama Kazi akiwa na hisia nyepesi. Embe hilo, ingawa lilikuwa tamu, lilimfundisha ukweli mchungu: kuna vitu ambavyo haviwezi kuibiwa, kwa maana gharama ya kuvichukua ni kubwa kuliko matunda yoyote.